Apart from Sasampa nimelisajili, lakini Marioo alinicheki tulikutana club. The day kama leo, kesho kutwa yake anatoa hiyo nyimbo. Watu kitu wasichokijua, yale maneno aliyoyasema Marioo yote ni maneno yangu.
Mfano lipi na lipi ambao sisi tunajua Sasampa?
Yote hiyo unaona hiyo. Mimi kwenye hiyo video ya Sasampa ya kwanza nilikuwa nataja maneno, nilikuwa naiongelea hela. Kwa hiyo nikawa naitaja, omba Sasampa, omba pepempe, omba bu, yani nilitaja maneno neno mengi. Kwa hiyo yeye amechukua maneno ya mbele. Ila kwenye haya maneno yote aliyotaja liloenda sana ndio ilikuwa Sasampa. Ila yale yote aliyotaja, pepempe, sijui sapampa, yes, zote.
Na alivyokucheki bwana kwamba anaachia ngoma au mazungumzo yalikuwaje?
Alinicheka niambia Anko T, nimetumia maneno yako. Nimetumia maneno yako kwa sababu pia kuna mtu ametumia sapampa kama sapampa. Kwa hiyo yeye akanambia ametumia maneno yangu na atanisikilizisha. Nafikiri ilipigwa hiyo ngoma hapo. Hiyo club. Yeye akaniambia subiri tu usikize, nikaisikiza. Ujue kwenye haya maisha ya sisi vijana kwenye kutafuta, kuanza kuoneana choo kwenye vitu. Mimi kama ninavyokuambia, mimi sina roho ya kimaskini. Mimi nimeendelea kinafsi, nimeendelea kiakili, nimeendelea kimazingira, mfanya biashara na safiri na exposure mbalimbali duniani. Kwa hiyo sikuwa eti niseme Marioo kuniambia sijui nimetaka sijui nifanye, nilimwambia it's okay. Kama yeye kwenye neno langu mimi niliyotoa akaona amepata kitu na yeye atatumia familia yake ipate kitu. So mimi ni nani kumzuia? Kila mtu atakula kwa kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Ila aliniambia.
Na wasanii wengine ambao wametumia Sasampa huenda hata hawajakucheki, hii imekaa.
Wengi wameniambia. Wengi na appreciate hilo. Wengi na ni wakubwa wameniambia.
Yuko chana na Marioo ni nani?
Diamond.
Alikwambiaje?
Tena Diamond alinicheck before hata Marioo hajatoa hiyo nyimbo yake. Yaani ya Diamond, mimi nilitegemea Diamond ndio itaanza. Na ni kali wazimu pia.
Bado hatujatoka hiyo goma ambalo kalitaja sasa.
Yatoka. Kaitaja kabisa, kaimba ni kabisa.
Unajisikiaje sasa kuona kwamba unatoa neno lakini wasanii wanalichukulia kwa kiwango kingine kubwa linaenda?
So great, unajua sio kitu kidogo. Sasa unatoa hivyo neno, wasanii wanaliimba, wanalinini, afu si mara moja. Yaani inakufanya, inakujenga uzidi kuongeza kile unachokifanya. Yaani inatia sana moyo. So I'm grateful.
ST Bongo, nyumbani kwanza.